Asifiwe kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru huyu Yesu Kristo kwa sababu yeye ni mwema. Ameniokoa, amenilinda pamoja na nyumba yangu, na nazidi kumuona usiku na mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Zaidi ya hapo nafurahia nikiona mko katika hema la Bwana kwa ajili ya kutafuta uso wake na kukaa katika neno. Wacha tumtorokee huyu Yesu Kristo kwa sababu Musa alitukufia ndio mimi na wewe tupate ukombozi. Amen. Kwa hivyo tuinamisha vichwa tumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu Mwenyezi Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tazama ni wakati njema nimerudi kwako na kuabudu, kushuhudia nasema wewe ni Bwana. Sante kwa ajili ya ulisi mwema umetupatia wiki mzima mpaka wakati huu tumekutana katika hema lako kwa ajili ya neno lako. Kristo inuliwe na kupewa sifa kwa ajili wewe ni mwema. Hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa ili wewe. Wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wewe ni Mungu uliokoa wana wa Israeli wakiwa jangwani. Ulionekana kwa Abednego, Shadraka na Meshaki. Na tunaomba ukashuka na ukaonekane mahali tuko jangwani pa mateso na majaribio. Tuinue mioyo yetu ili tuzidi kukujua na kutambua Baba. Tupatie nguvu na imani na uvumilivu katika hii safari ya wokovu. Kuna wale wamekata tamaa Baba, tunaombea amani, tunaombea ushindi, tunaombea neema. Kuna wale wamefungwa Kristo ili wasiche wakutambua ya kwamba wewe ni mkombozi. Tunaomba ukaondoe kila minyororo ya giza ya waliofungwa, ukawakomboe Baba, ukawasike mkono, uwafunze njia zako na sheria zako Baba. Ni asante kwa yale yote umetenda kwa za Baba. Tendea hata wale hawakujui wapate kutambua. Tendea walio wagonjwa hospitali Baba. Tendea yatima na wajane na maskini Baba. Tendea nchi yetu ya Kenya tupate neema na baraka Baba. Asante kwa kila jambo umetenda Baba. Kumbuka wale hawakujui Baba, waguse, wabadilishe hata wenye dhambi wapate kujua. Asante kwa kila neno umetenda katika maisha yetu. Na kabidhi mafundisho mikononi mwako. Mimi ni chombo na itacho nitumikie. Unitangulie kabla sijanena na watu wako. Takapoenda kunena ukanene ndani yangu. Katika jina la Yesu wa Nazareti Baba, nimekemea na kuharibu kila mikutano ya giza iliyowekwa juu ya ibada katika jina la Yesu ipate kushindwa. Kila mikutano ya giza iliyopinga ibada ya siku ya leo katika jina la Yesu ipate kushindwa. Kila kifungo watumishi wako waliofungwa ili wasicha wakaendelee neno lako katika jina la Yesu ipate kushindwa. Riba sarakai rikio boborakai siririkia kriya namba ya vita Baba. Naomba tamaraki kwa kila mmoja ukaguse moyo wake. Naomba hata wageni ukawabariki wakitoka watoke na baraka. Naomba siku ya leo Baba, hii dakika hii na Baba, tukienda likia utangulie uguse Baba, kafungue wengi na ukawabariki. Na itisa malaika 12 wakashuka kila mahali, kila msikilizaji atakayeenda kulipokea iwe kwa afya na uponyaji katika mwili wake. Santo utukuzwe na kupewa sifa, sifa na shukrani zikurudie. Hakuna yawe mwingine ila wewe. Tunakuongojea kwa saburi, utulinde na utufunike Baba. Usiache tupungukiwe na imani, tufunike, tutie nguvu na neno lako lisizidi kukaa ndani yetu. Katika jina la Yesu safi takatifu nimeomba nikiamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Tunaenda kujifunza katika kitabu ya Mhubiri 4 kuanzia 1 mpaka 9. Hii kitabu tunaenda kujifunza kilikuwa kinaelezea kibagobaga juu ya Agano ya Kale, vile walipokuwa watu hekima wa kutambua neno la Mungu na kukaa. Maandiko yaniambia katika hii kitabu ya Mhubiri tunaona uongozi ulio mwema. Na katika uongozi ulio mwema inatutambulisha ama inatujulisha juu ya mwana wa Daudi. Huyo ndio Sulemani. Kwa sababu Sulemani alikuwa mwenye hekima na maarifa katika neno la Bwana, na katika kwenda alikuwa ananena katika hekima, alikuwa anatumia methali, alikuwa anatumia kila aina ili avurute wale wasiomjua Bwana wapate kulielewa neno. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kumaanisha huyu mwana wa Daudi, huyu mwana ndio Daudi mwana wa Sulemani. Maandiko yatuambia ukaa katika neno, na hili neno linazidi kujenga wengi.
Kwa hivyo ukaa katika wokovu bila neno ni kazi ya ubatili, kwa sababu neno ndiye itakuwa msingi wa maisha yako. Na ukiwa katika neno utaweza kutambua ni yapi mazuri na mabaya, ni jambo gani Bwana anataka ufanye ndio umfurahishe. Maandiko yaniambia ya kwamba Enoki alimfurahisha akaenda mbinguni akitumia nini? Alinyakuliwa, Elisha alinyakuliwa kwa ajili ya matendo yake. Na wewe utanyakuliwa na Baba kukaa katika neno ukiwa wewe utatambua matendo yaliyo mema. Wewe utazidi kulisoma neno la Bwana lilikutia nguvu, na ile nguvu litakutia wokovu wako utametameta kila mahali utaenda. Watu wataona wokovu, wataona neno ili wazidi kutambua wokovu wako, waone utukufu wa Bwana ndani yako, na kila mahali unaenda upili neno kupitia ile matendo utakayokuwa nayo. Kwa hivyo matendo yako na yangu yatahesabiwa. Na ujue kwamba katika maandiko tunaambiwa ya kwamba hukumu na maisha ni baadaye, ni ya baadaye, ni ya Mungu. Hukumu na maisha ya baadaye ni ya Mungu. Kwa hivyo katika maandiko ya Mhubiri yatuambia kwamba jinsi vile wewe unaweza kukaa ndio mfurahisho hiyo Baba, ndio mfurahisho Mungu wako, ndio usicho kapotea, ndio usicho kaingia na watu waliopoteza network. Wanafikiri wako, lakini katika safari yao walitoweka kabisa. Wanafikiri wako katika safari lakini walikwisha. Wako hai, vile Zaburi 115 anatuambia, hati kuna wale wako na miguu lakini hawezi wanatembea. Kuna wake wako na mdomo lakini haongei. Na wale wote wako hivyo ni kama miungu, wanafanana na hiyo miungu. Imagine uko hai lakini hutoi sauti. Kwa hivyo neno la Yesu Kristo ni neno lililo la imara, linafungua, linaponya na linaleta sauti ya Mungu iliyo asa mbele ya yule anayemcha Bwana. Haleluya. Kwa hivyo katika maisha ya baadaye na hukumu ya baadaye ni ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wewe utachagua utatoka wapi unaelekea wapi. Wakati ungali hai, mtukuze huyo Bwana. Mtukuze ya kwamba utamtukuza tena. Kaa katika neno. Kaa ukitenda yaliyo mazuri, ufurahishe yeye akiwa katika kiti yake enzi. Akiona ukitenda yaliyo mazuri, anafurahia. Akiona ukisaidia mjane, anafurahia. Akiona unasaidia maskini, anafurahia. Akiona unasaidia kipofu kiwete, anafurahia. Lakini usije ukapoteza kipofu, utalaniwa. Kipofu ni nani? Huyo mtu asiyojua neno, badala ya kumwambia ili ndio jambo, lakini wewe unampoteza na mambo yako matamu. Ndio tunaambiwa ya kwamba laana ziko juu ya wale wanaopoteza vipofu. Kwa hivyo ukitenda yaliyo mazuri, ukiongoza kipofu katika njia iliyo safi, yaani mwenye asiyomtambua Bwana, ukimwambia hiyo njia ni mbaya, ukimwambia hapo hujafanya vizuri, sio mwambie jambo kwa ajili ya kumfurahisha, lakini mwambie jambo kwa ajili ya kumuokoa kutokana na dhambi. Ukimwambia ukweli, wacha kumwambia ukweli. Unaona ukimwambia ukweli atajitenga na wewe. Wewe sema ukweli, ndio ukweli wako ikuweko huru. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie hapa sasa ni mbaya, huku ndio kuzuri. Inafaa tukae hivyo Wakristo, tupendane, kwa sababu katika amri zote upendo ndio kitu ya kwanza. Huwezi ukaniambia unapenda Mungu wako ikiwa unachukia jirani yako, unampiga vita kisirisiri. Unamwambia asifiwe Bwana, lakini hatujui ni Bwana aina gani unayosifu. Kwa sababu yule Bwana anayesifiwa ni yule anayekuja kuhukumu miungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tukiwa sisi wa Kristo tunakaa, tuwe wajasiri kama simba. Tuseme neno ya kwamba hatutaisoma tena. Wacha kusoma neno la Yesu Kristo kama unapatisa, kama unapapasa. Ati kwa chini hiyo ndio wakati umepata chance ya kusoma. Hakuna wakati dakika itakutafuta ili wewe utafute wakati wa kusoma Biblia ili upate kuielewa. Umwambie Bwana, sasa nacha mbele yako. Nimesoma maandiko lakini sijaelewa. Naomba nipatie roho ya kuelewa. Haleluya.
Maandiko yaniambia ukisaidia mjane yatima umemgusa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tupigie Kristo makofi. Ukimsaidia sada umemsaidia. Icharisi wewe usione ya kwamba wale wanasaidia wako na vingi. Ile ero ulio nayo, ile kidogo ulio nayo peana, ndio Bwana afungulie mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ndio unaona ukienda UK pesa zinaruhusu hata kwa barabara. Hawa watu wamebarikiwa sana kwa sababu hawana unafiki, wanapeana kupeana. Hawaoni hasara kwa sababu wanajua yote ni mali ya Bwana. Ndio unaona baraka ziko huko. Lakini Kenya ukikuwa unakaa na wewe hutaki kupeana, unaona ni hasara, unaona ulitoka chaso, eh? Tuko pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa mtu unatambua Bwana ni nani. Kaka, kuwa mtu unaelewa jinsi ulivyo na mahali umetoka ni wapi. Sitaki mpendwa uone mahali uko. Nataka uone mahali unaenda. Na katika hiyo safari unaenda kuna hitaji nini? Kuna hitaji matendo mema na kutii sauti ya Bwana. Unahitaji wewe Mkristo ukae katika neno, usame katika maombi, umwambie Bwana saa utaelewa njia zake kamili. Umwambie akufunze sheria zake na njia zake. Umwambie uko na kiu ya kumtamani kwenda na yeye, sio kwenda na mwanadamu. Kwa sababu sauti ya mwanadamu itakupoteza, lakini neno la Bwana litakaa ndani yako sasa hata milele. Mwanadamu anaweza kukuonea kichicho, anaweza kukuonea wivu kwa vile umekaa umefika. Kumbe maombi yake kutaka hivyo, alitaka wewe uteseke. Mateso ya mwanadamu yule anaomcha Bwana ni ya muda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Wakristo ni vyema tukae katika neno, tumtambie huyo Yesu Kristo anahitaji nini katika maisha yetu. Kwa sababu maandiko yaniambia hukumu na maisha ya baadaye ni ya Mungu. Kwa hivyo vitisho isikubabaishe. Kumbuka ya kwamba vitisho na maneno mengi ya adui yako sio sumu kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kaa katika neno ukimtambua huyu Yesu Kristo. Kaa ukijua ya kwamba utakaa tena. Napenda kutumia hiyo lugha kwa sababu sana sana wakati naomba ndiye nakuja katika kiroho. Hatuwaambie wakae ya kwamba watakaa tena. Yaani utashughulika na ulimwengu, unataka kuonya ile mchi mtakatifu wa Baba. Kwanza ambie Bwana aose moyo wako. Kwanza ambie Bwana asiachilie fikira zikutawale. Ile roho wa Bwana akutawala akuongoze. Kila mahali unaenda ukiona yeyote unamuona kama wewe, usichione ukacho ukadhulumu mwenzako ama jirani yako. Mpende vile alivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo usimdharau vile alivyo. Labda yeye hana, labda yeye ni maskini, ama yeye hajiwezi, ama yeye anapiga maji asubuhi ndiye anaelekea mahali anaelekea. Upende vile alivyo, ndio Bwana akuinue. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu yale yote tuko nayo ya ulimwengu yataisha, lakini neno la Bwana lililopandwa ndani yako litasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukishughulika na mambo ya ulimwengu, ili neno tulio nalo ndani yetu litapotea. Lakini tukishughulika kwa ajili ya kumfurahisha Bwana, huwezi ukaniambia kwamba umemfurahisha Bwana ikiwa unadhulumu mjirani wako, ikiwa unampiga vita kichini chini, ikiwa unampangia maovu kummaliza, useme unampenda Bwana. Ni Mungu aina gani unaopenda? Na Mungu ni wa upendo kwa watu wote. Hata wale waliposulubishwa na yeye, aliambia Bwana afanye nini? Yale walionena aliwaombea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiangalia vizuri, unaona mwanadamu atafananishwa na nani? Isipokuwa mwanadamu katika matendo yenye sana yaliyo mema.
Akae katika neno, akae mwenye hekima na busara kama Sulemani. Bwana Yesu apewe sifa. Akae na hekima na busara kama Sulemani. Ukikutana na chambo, unaona hili ni mitego kwangu, halifai. Unaona hii imekuja kwangu kwa ajili ya majaribio. Usiwe mtu wa kuroboka, chukua muda wa kufikiria kabla hujanena. Usije ukanena kama mtu mchinga, kwa sababu wachinga walitoweka, hawakuona ile nchi ya Kanani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Jifunze kutenda yaliyo mema. Jifunze kubarikiza. Jifunze kumuinua Bwana. Utamuinua Bwana jinsi? Ni jinsi gani unaweza kumuinua Bwana katika maisha yako? Unamuongojea umuinue. Unamuongojea umtukuze. Tenda yaliyo mema yule ako next to you. Muwazie yaliyo mema ndio Bwana apate kukuinua katika maisha yako. Yale yote unahitaji yeye anajua vyema. Anajua unataka nini, utakula nini kesho. Hiyo yote ni mpango ya Bwana. Maisha na hukumu ya baadaye ni ya Mungu. Bwana apewe sifa. Turudi katika mstari wa kwanza. Hiyo ni ujumbe nilikuwa nimepewa niwapee, ya kwamba hukumu na maisha ya baadaye ni ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe tenda vile utatenda, lakini ujue hukumu na maisha ya baadaye ni ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sisi Wakristo tunajifunza tutende yaliyo yake mbele ya macho ya Bwana. Ndiye ainuliwe akiwa kiti yake enzi. Ndio malaika ya Bwana wasangilie wakisema haleluya hosana kwa yale umetenda mema. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiye hata nabii akiwa kule Tanzania, akiwa Amerika, akiwa Kisumu, anaonyesha ya kwamba inafaa uombewe. Malaika wangapi uko nayo wanakuombea? Ukumbuka ya kwamba kitu ya kwanza, shetani yako katika mbio. Achafurahishwa vile umesimama. Na wewe simama imara. Uwe mtu wa kusali usiku na mchana. Ambie Bwana akuongoze katika njia zake. Akufundishe sheria zake. Ndiye akusike mkono upate kutambua yaliyo mema mbele yake na maovu mbele yake akuondolee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wakati Stefano alikuwa anaomba sana, maandiko yaniambia wale wakatili, wale wakatili hawakufurahishwa na kuomba kwake. Walimshika wakamfanya nini? Wakampiga mawe. Lakini yeye alilia mpaka mwisho wa mwisho. Alilia mpaka mwisho. Aliomba mpaka mwisho. Haku give up. Na wewe Mkristo nakwambia don't give up. Kwa sababu Bwana anakujua vyema na anakutambua. Ijalishi ni mapito gani umepita. Ijalishi ni vita aina gani umepokea. Lakini kumbuka hiyo ni chakula ya kiroho. Hiyo vita unaokutana nao ndiyo inakukumbusha Mungu wako. Usipojaribiwa utajua kuomba. Usipotukanwa utajua ya kwamba kuna Mungu anavaa ombwe. Ambia Bwana, mimi nakuongojea kwa kila jambo. Shukuru Bwana yale nimekutana nao. Wewe unajua vyema kuliko mimi. Ulijua ya kwamba hii tarehe nitakutana na magumu, lakini nipatie nguvu na uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usikate tamaa kwa sababu Mungu wako ako na lengo lililo njema kwako. Kwa hivyo usiende kujisurubisha, usiende kusema ya kwamba mimi nitafanya nitakula hii na hii ni yave, nitamaliza hao watoto ndio nikufe. Jua maisha na hukumu ya baadaye ni ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Shetani na yeye utafuta nafasi ya kuingia. Ukuona ukiwaza sana atapata chazi ya kuingia kwako. Kwa hivyo anakuja katika hali ya majaribio vile alijaribu Ayubu. Ayubu alienda na, yani Shetani alienda na mashtaka mbele ya Mungu kwa ajili ya Ayubu. Lakini Ayubu alisimama imara, akajua kuna yule anayekuja kumtetea.
Na wewe Mkristo nakupatia moyo ya kwamba kuna yule anajua shida yako, uamkapo ulalapo utakula nini? Utembe yako kila mahali utakutana na nini? We muite huyo Yesu Kristo usiku na mchana. Anapenda ile mioyo imenyenyekea na inamuita. Yeye ndiye atakuja na kuokoa wale wanaokaa katika neno, sio katika wokovu. Mnielewe. Yeye ukuja kuokoa wale wanakaa katika neno, sio wokovu. Kwa sababu kuna wale wanaokiri katika ndimi, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Kwa hivyo yeye ukuja utambua mawazo ya mwanadamu. Yeye huhesabu nywele iliyo katika vichwa yetu, lakini wewe mwanadamu huwezi ukatambua. Ambia Bwana wewe ni kipofu, unataka akushike mkono. Haleluya. Turudi katika maandiko. Mhubiri 4 kuanzia mstari wa kwanza yatuambia hivi. Kisa nikarudi na kuona udhalimu wote unaotendeka chini ya jua. Na tazama machozi yao yaliyodhulumiwa, ambao walikuwa hawana mfariji. Na upande wa wale waliodhulumiwa kulikuwa na uwezo, lakini wale waliokuwa na hawana mfariji. Bwana Yesu apewe sifa. Nirudie tuelewe maandiko kwa sababu tuko katika hali ya mafundisho. Kisha nikarudi na kaona udhalimu wote unaoendelea chini ya jua. Na tazama machozi yao yaliyodhulumiwa, ambao walikuwa hawana mfariji. Wale waliodhulumiwa hawakuwa na upande wao, waliokuwa na hawakuwa na mfariji. Bwana Yesu apewe sifa. Na upande wa wale waliodhulumiwa kulikuwa na uwezo. Hawakuwa na mfariji, lakini kulikuwa na uwezo kutoka kwa Baba. Walikuwa na uwezo kutoka kwa Baba. Katika ulimwengu wa dhambi, katika jua, kukaonekana hakuna yule atawafariji. Lakini kulikuwa na uwezo kwa sababu walikuwa na Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa duniani unaweza kudharauliwa, unaweza kutukanwa, unaweza kuongeleshwa mengi, lakini kuambia ya kwamba na kuambia kwamba mambo yao isikuwe vitizo kwako, kwa sababu wataongea na wanaenda wanalala, lakini wewe utazidi kukaa katika neno na kumtukuza Bwana. Ndio maandiko yatuambia kwamba wale walipokuwa katika ulimwengu wa jua hawakuwa wa kuwafariji. Bwana Yesu apewe sifa. Na wale waliodhulumiwa kulikuwa na uwezo, lakini wale waliokuwa hawana mafariji. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa na mamlaka na uwezo wa kutambua mema na mabaya. Jinsi wewe unaokoka, Mungu ako na lengo nzuri kwako. Amekupatia kila sehemu unaweza kukanyaga ndio mchanga inuke, unaweza kukanyaga ndio vumbi iende, unaweza kukanyaga ndio nyasi ilale. Ndio tunaambiwa kwamba wale walipokudurumiwa katika jua hawakuwa na ufariji, lakini walikuwa na uwezo. Hapa duniani hakuna mfariji, kwa sababu duniani ukitembea vile dunia inatembea utakaa katika neno, lakini ukitembea vile Yesu Kristo anataka utakaa katika neno na utakuwa na uwezo, kwa sababu utaita Mungu na asuke na atende mapenzi yako. Kuna wale wanaoita dakika hiyo na uchibiwa, kuna wale wanaoita wanachukua muda kujibiwa, kuna wale wanaomba na Bwana utazama mioyo yao kabla hajawajibu. Kwa hivyo jinsi vile ulivyo, usiseme mbona huyu ameomba na amejibiwa kwa haraka, mbona huyu ameombewa na amepata kazi na mimi nimekaa the whole year. Itategemea vile unamwendea Bwana. Itategemea jinsi unaomwendea Bwana. Umemwendea aje kwa ajili ya kumpapaza? Umemwendea yeye kwa ajili ya wakati, ama umemwendea kwa ajili ya kuishi ndani yake? Kuna wale wanaomwendea kwa ajili ya wakati, wapate kile wanataka na watoke. Hata wakuta kwa njia hawezi wakusalimia kwa sababu kile walikuwa wanataka wamepata. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Hiyo ni pumbavu. Mzee mmoja akaniambia siku moja, dadangu, nakuambia mtu akusaidia kalamu ya shilingi 10, unashukuru Nashukuru Bwana sasa hata milele. Kwa sababu ile dakika ukuwa nayo ulipata hiyo karamu. Usichokapata mingi udharau ile alikupatia karamu. Uone kwa sababu uko na mingi, karamu ni kazi bure kwako. Ndio maandiko yaniambia kwamba akaona wale wanaodhulumiwa katika ulimwengu hawana wafariji, lakini wako na uwezo kutoka kwa Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi wanadamu ama Wakristo tunaenda tukiyumba yumba kwa sababu hatuna mwelekeo. Mizizi yetu ichaingia katika udongo, imeingia ikiwa na tambaa juu, inatafuta yule anaweza kubadilia aweke mbolea zaidi na mchanga ipata kukomaa, lakini ichapatikana mtu. Lakini kuna uwezo kwa Baba, kimtorekea umuite yeye, yeye atafanya nini? Ataitika wakati unaofaa. Mungu wetu itika wakati unaofaa. Na yeye hakuji kwa ajili ya wakati, anakuja kwa ajili ya kudumisha neno. Kwa hivyo kama wewe unaokuchia huyu Yesu Kristo kwa ajili ya wakati, ole wako, kwa sababu anataka yule wa kudumisha neno. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia ya kwamba yeye sio Mungu wa kupapaswa. Yeye ukucha wakati ufaaro. Kwa hivyo wewe unaamini, usimwendee Bwana kwa ajili ya wakati, kwa sababu yeye uchunguza fikra zako na moyo wako. Anaona ya kwamba leo nikubarikie na hii maji, utakuwa ache kwangu. Utanena baadaye, utanena nini? Umekuja kwa ajili ulikuwa na kiu ama umekuja kwa ajili maji iko? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tupigie Kristo makofi. Kwa hivyo kutoka kwa Bwana kuna uwezo, na hiyo uwezo utokana na imani ya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yakazidi kutuambia, lakini wale waliokuwa hawana wafariji, walikuwa na uwezo lakini hawakuwa na wafariji hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikawasifu wafu waliokwisha kufa kuliko wenye uhai walio hai bado. Maana zaidi ya hao wote nikamuita heri yeye asiyekuwako bado, ambaye hakuyaona mabaya yanayotendeka nchi ya jua. Haleluya. Kwa hivyo mhubiri akatuambia kwamba hapa akaona ni heri wale waliokufa kuliko wale walio hai. Wale walio hai hawataki kurekebisha tabia zao, wanaona wamefika, hakuna dhambi mbele yao. Lakini wale waliokufa wamepumzika kwa sababu wameshamaliza safari, wanangojea hukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona mhubiri akatuambia heri wale waliokufa kuliko wale walio hai, kwa sababu hawayaoni mabaya ya ulimwengu. Lakini wewe umeona vile dunia inayumba yumba, inafaa ukae katika neno. Umwambie Bwana unikumbuka wakati wa mwisho. Unaambia Bwana, nataka unishike mkono, unifundishe njia zako na sheria zako. Nataka mimi nikae kama mtoto wako na nikae katika neno. Na unipatie roho ya kutenda yaliyo haki mbele ya macho yako. Nisije nikaa na roho ya wivu, kwa sababu wenye wivu hawana baraka. Nisije nikaa na roho ya kugonganisha. Nisije nikaa na roho ya kama kinyonge kinageuka. Leo uko kanisani, wiki katikati uko kwa waganga. Leo na msifu Bwana, wiki katikati uko katika hali ya usharati. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ni Mungu aina gani wewe unaoabudu? Mhubiri akatuambia alipotazama akaona ya kwamba heri wale waliokufa kwa sababu wamepumzika, wanangojea hukumu. Na hapa mhubiri akatuambia hukumu na maisha ya baadaye ni ya Mungu. Kwa hivyo wewe ulio hai unaosikiliza hili neno, shida yako nani ataitatua? Kwa hivyo ndio nakuambia kwamba ukisikia sauti ya Bwana usifanye mkaidi. Farao alifanya mkaidi lakini akajionea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hii ni wakati wa kutafuta Bwana. Ni wakati wa kubawa Yesu Kristo uso wako usiku na mchana. Umwambie Bwana unisikilie mpaka wakati wa mwisho. Najua kuna milima na mabonde, lakini nakuhitaji. Kwa sababu haya yote ya ulimwengu yataisha, lakini neno litasimama. Haleluya. Ndio mhubiri akasema akaona heri wale waliokufa kuliko walio hai. Kwa sababu alipotazama walio hai aliona ya kwamba hawafai. Wanaenda wakayumba yumba, wanafika wanachiona baadaye ya kumuona Bwana. Hiyo ndio kizazi hiki. Anachiona baadaye ya kumuona Bwana yule aliyemuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo baadaye ya kuchiona muongojee Bwana katika saburi, katika kumwabudu katika roho yake na ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu yote yaliyo ya ulimwengu yatapita, lakini neno itasimama. Wacha neno ipandwe ndani yako. Uwe neno kila mahali unaenda, uonekane wewe ni mcha Mungu. Uache neno mahali pale kifungua wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Dada mmoja akanipigia simu, kaniambia nilifika mahali nikakata tamaa, nikaona mtoto ni maisha yalinisonga, nikaona niue mtoto na mimi nichue. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa ukishajua ujue ya kwamba maisha ya baadaye ni hukumu, ni kwa Mungu. Akanena mambo mengi, lakini nikamwambia mimi nakuja. Wakati nita driver kuja hapa nataka tukutane na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo usichokawa kikwazo kwa mwingine kujimaliza, kwa sababu hukumu wako na yake itakuwa pamoja. Nikamwambia sitaki unielezee nini what happened. Nataka tukutane na wewe, tuongee na wewe, nikae karibu na wewe, tuongee na wewe. Akaniambia hata siwezi kuenda kanisa, hati ni matari nichukua kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani umekuwa kikwazo mpaka umetoa wengine kwa kanisa. Unawaambia ubaya wa kanisa, baadaye unarudi nyuma, wewe unaingia unatafuta baraka. Unatafuta baraka ya nani? Naambia wachungaji ni wabaya, na baadaye wanakuja wanakuombea katika madhabahu. Sikiliza vile dada aliniambia. Aliniambia hata kanisa ameacha muda mpaka mtoto amefika junior secondary. Lakini vile mamo tu alimpembeleza akaenda kanisa. Alikuwa sika nje ama kwa kanisa? Nataka niuelezee vizuri. Mahali hapa tunakuja kutafuta uso wa Bwana. Mahali hapa sio soko ya wanaume na wasichana. Nataka niwakomese. Ukiingia katika kanisa ya Bwana uiheshimu. Dada aliniambia amekaa muda. Unaona chanzo yake, aliniambia alienda tu. Umesika laini, umesika network. Na hata hakutaka arudi kanisani. Kamwambia sitaki uniele sana, lakini ningependa kabla ya miezi 2 tuonane na wewe. Mahali kuko na ibada ni mahali pa kuinuliwa na kuheshimu Mungu. Mnielewe vyema. Katika kanisani tunakuja kutafuta uso wa Bwana. Mambo mengine mfanyie kule mbali, baadaye tutayachua itaenda aje. Lakini sana sana katika kanisani tunatafuta nini? Usichoka kwasa mwingine. Kwa sababu kanisa ya Bwana sio soko. Kanisa ya Bwana sio kucha kupendana, ni kutafuta uso wa Bwana. Enda kule nje, mkuya kule kazini, mpendane, mfike kwa wasasi, mkuje mtuambie kuna harusi. That's the final. Kwa hivyo kanisa ya Bwana heshimiwe, sio kukwasa mwingine. Tuko pamoja. Iwe anaenda Catholic, iwe anaenda SDA, that's the procedure.
Dada akaniambia aliamua kujiua na akaamua kufanya nini? Kuwa mtoto. Na alistop for many years. Mtoto amefika junior. Hataka kusikia mambo ya kanisa. Alikosewa kule nje. Alikosewa wapi? Mhubiri anatuambia hiyo ni kazi ya ubatili. Tuko pamoja. Tuko pamoja ladies. Hapa ni mahali pa kuabudu. Hapa ni mahali kuna takano utakatifu. Utakatifu wa kufanya nini? Wa kutosa. Mnielewe vyema, mimi sitakai kupendana sio, lakini sio kanisani. Kanisani tunakuja kutafuta uso wa Bwana na tupendani kumwabudu. Kule nje pendana kazini, mkiwa njiani mahali mnakutana, mumalizia kwa wasasi, sisi ni watu wa mwisho. Tuko pamoja? Aniokae kutoka wapi? Tunapata aniokae kutoka wapi? Kwa wazazi na nyinyi. Kwa hivyo mahali hapa ni kuabudu Bwana, lakini sio kwa matope. Usije ukapata kazi, usije ukakasa mwingine, usije ukawa kama huyo dada alisema aliamua kujiua ama awekee mtoto sumu akufe. Hiyo sio vyema. Akaongea mengi akamwambia na kuomba, nitafanya safari ya haraka tukutane na wewe kabla uamuzi wowote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Mimi najua kwamba atakufa kwa sababu sio kitu namfanga, sio tunajuana, tulionana siku moja kwa hoteli. Lakini wakati aliongea na mimi alinipatia hiyo ujumbe. Na wewe tumekaa na wewe muda mwingi, hutaki kufuata masharti, hutaki kuchukua mawaida, unafanya vitu kama vile yani umekuwa blindly kufanya kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Malaika wa Bwana akubali ndani yangu. Naona hiyo ni takataka. Kwa hiyo usifagilishwe na uchafu wako. Kwa mtakatifu, mnyenyekevu mbele ya Bwana. Ukiingia mahali pale muogope. Maandiko Agano ya Kale yatuambia wakati walipokuwa wakiingia wazee katika madhabahu, na wale walipokuwa wanaabudu wakiingia wanaomba msamaha wakiwa wapi? Na wakiingia mahali hapa Roho wa Bwana hufanya kazi ili afanye vizuri, ili wale wachungaji, manabii na mitume wasije wakaa na kazi ngumu ya maombi. But most of times we struggle kuomba kwa sababu kunaonekana kuna nini madoadoa, na hiyo iondolewe siku ya leo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ikiwa umekosa mwingine, uende umwambie pole, unisamee kabla hatujaanza kuomba. Ama iko aje? Ombeane msamaha. Kwa sababu msamaha imekubalika mbele ya macho ya Bwana. Mimi utanikuwazo niambia kwamba nilikusamea ni usahau, ulikuja ukaitiza msamaha. Mimi nawaambia hapa live. Utakuja kuitiza msamaha? Kwa sababu malaika wangu anasema lazima aombe msamaha. Na hiyo imekubalika mbele ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia aje? Maandiko yatufunza aje? Tunafaa tufanye nini mbele ya Bwana ndio tumfurahize Bwana? Tusije tukakae katika mara Bwana kwa ajili ya wakati. Ati leo kwa sababu wengi hawakwenda kazini, wengi hawakuwa na kazi nyingi, wanarudi, wanasikiliza, wanatoka. Sitaki usikilize. Nataka usike neno la Bwana likuchenge na katika maisha yako likuokoe pamoja na nyumba yako. Na wewe mahali unaenda uambie wengine awapate kukombolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Our ladies, uacha kuifa baraka. Mmoja aliingia katika mahali pa kazi yangu akaniambia mimi nasikia kuenda. Kamwambia what is your problem? Akanielezea, nikamwambia Wewe ni kama hujui Mungu anafanya nini katika maisha yako. Kuna tendo inatendeka ndio Bwana ajidhihirishe. Onye sana. Kwa hivyo kila kitu useme umeamua. You are not a final man. Ukiamua kila kitu, Mungu wako ndio kwa sababu alikuweka kwa sababu. Hajakuweka kwa ajili ya kudhulumiwa, amekuweka kwa ajili ya sababu upate kumuinua. Kwa hivyo wewe umeongojea Bwana na kumwabudu, usikubali ni kila kitu utaona ikiwa sawa mbele yako. Kuna wale wamewekwa kwa ajili ya ukwaza, si ndio usipokee nyota yako. Kuna wale wameweka kwa ajili ya kuja kukukwaza, ndio usipokee matunda yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Na hivi kwazo usipatie shetani mwanya ndiye apate kuingia ndani yako akukwaze. Mukatae. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia Bwana, ili sitaki. Mimi siwezi nikakubali, hatuwezi tukakubali hekalu ya Bwana idhulumiwe ipate kuchafuliwa. Na wala hawako ready kuelekea mbinguni. Wako mahali pale kwa ajili ya wakati. Wako mahali pale wanawinda. Bwana Yesu apewe sifa. Tujue kwamba kila mtu ameingia katika hema la Bwana ya kutafuta uso wa Bwana. Lakini kama wewe umeingia kucheshi ili kuanguza mwingine, ole wako. Kwa sababu Mungu hacharara kwa manabii na wainjilisti na mitume. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Akaona heri wale waliokufa kuliko wale walio hai. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha uamuzi wake kuwa sawa mbele ya macho ya Bwana. Usiwe mtu wa madoadoa ukiwa unaofuata Yesu Kristo. Uwe mtu umeamua kamili. Tunaelewa ya kwamba kuna wale wamejificha katika dini kwa ajili ya kuharibu nyota fulani. Lakini ole wako, wakati wako umefika. Chuma yako iko motoni. Hukumu itakayotokea na maisha ya baadaye. Kwa sababu sio mwanadamu atakuja hukumu, ni Mungu mwenyewe. Utakuwa wapi? Uchague lililo jema, chagua leo, sio kesho. Sio kusema ni wakati wangu, wakati wako aje. Na hiyo ulimwengu, dunia inayumba yumba. Wacha kusoma Biblia nusu. Soma Biblia upate kuelewa. Kama hujui kuelewa hiyo Biblia, enda kwa mtumishi wa Mungu mwenye anayeelewa apate kukuambia na maana isaje. Bwana Yesu apewe sifa. Yule anayojazwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yakazidi kutuambia mstari wa 4 tena, nikagundua kuwa shuhuda zote na ustadi na wote katika kazi kutokana na mtu kumuonea mwingine wivu. Hayo nayo ni ubatili na kufukuza upepo. Tuelewe vile mhubiri alinena mahali hapa wakati alikutana na changamoto mingi katika ulimwengu wa dhambi. Katika safari yake katika Ukristo alikutana na mengi. Ndio maandiko yatuambia kwamba alikuwa anatumia methali na kuelezea katika hali ya hekima. Akatuambia ile tena, nikagundua kuwa shuhuda zote na ustadi wote katika kazi kutokana na mtu kumuonea mwingine wivu. Hayo nayo ni ubatili na kufukuza upepo. Kazi, kutenda kazi katika ulimwengu. Mambo yapenduka dakika yoyote. Alipokuwa anachunguza sana, akaona wivu imejaa kwa mwanadamu. Mwanadamu ni nani? Bwana Yesu apewe sifa.
Mwanadamu ni nani? Kwa sababu alipotazama sana akaona uchude zote na ustadi wote katika kazi utokana na mtu kumwonea mwingine wivu. Haya yote ni ubatili na kufukuza upepo. Wivu. Mhubiri hapa inaongelea juu ya wivu. Kwa sababu mahali wivu iko watu hawezi wakaendelea. Unapata watu wanauana, watu wanatendeana maovu kwa sababu ya wivu. Kaini alimaliza Abel kwa nini? Kwa wivu. Kwa hivyo mambo yote yatendeka, alipoangalia akaona hapa hakuna utu, kwa sababu watu wamepotoka, na akaona yote ni ubatili na kufukuza upepo. Kwa sababu hao watu hawana namna ama hawana kazi yoyote wanafanya ya Mungu inaweza kumfurahisha Mungu, ndiye arudi haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahali unafika unaona Mungu angerudi akuchukue, mwana wa Mungu angerudi akuchukue, lakini hawezi akarudi haraka kwa sababu matendo yetu ni maovu. Hiyo ndio unaona mhubiri alisema ni ubatili na kufukuza upepo, kwa sababu watu hawachamua watafanya nini. Wamelewa, wamechanganyikiwa, wamejiona baada ya kumwona Bwana. Raha mingi imeishi kati ya wanadamu, tamaa mingi imeishi kati yao. Kila mtu anataka akae kama mwingine. Hii vidole itozani natozana. Kwa hivyo vile ulivyo, mpende Bwana vile ulivyo. Umwambie Bwana jinsi nilivyo, wewe unajua vyema na unanitambua. Umsubiri Bwana, umuongojee mpaka wakati wako ufike wa kukuinua. Kwa nini unaona wivu? Ukiona mwingine anainuliwa unaona wivu. Wakati wake haujafika, ongojea itafika. Ongojea kidogo tu, kwa sababu Bwana atakuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia kwamba akaona wengine ni kuoneana wivu. Ndio, huyu mtoto amefanya the best. Tunataka tu contribute siku ya leo, aende asome nje. Huyu naye amemfuata na yeye kufika mwezi wa 8 tufanye hiyo mchango. Yaani hiyo ndio upendo. Lakini maandiko yatuambia mhubiri akasema hakukuwa na upendo, kulikuwa hali ya kuonana wivu. Ndio naona watu wamekuwa stuck. Hawataki kuendelea, hawataki kutoka, wako mahali pale kwa ajili ya wakati. Hawataki kuingia walipokea neno la Bwana. Hawataki kukanyaga nje watende vile wanataka. Wanakanyaga ndani na nje, na hiyo inakuwa hatari kwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yatuambia kwamba mhubiri akasema aliona haya yote ni kuoneana wivu. Pia akaona nayo ni ubatili na kufukuza upepo. Kwa sababu hakuna mahali. Tukiwa watu wa wivu mahali hapa wote, hatuwezi tukasaidia mwingine. Tukasema kwani Saida alikuwa na kazi, alikuwa anafanya nini? Mimi naenda kumpangia. Wewe hujui kesi itakuwaje? Wewe hujui kesi itakuwaje? Kwa sababu huyo unasema ajui ya kwamba kesho angejipanga vizuri, wewe ndio umejipanga, yeye atajipanga. Umecheka, umeongea mengi. Kesho yake unataka usaidizi kwake. Kuna swali niliwauliza, che secretary na treasury anapiga simu, mtu anafinya achukui. Wakati anafika wakati wake, tani yake ya kumhitaji yeye, atampigia simu. Atampigia simu. Ataona haya kwa sababu wakati alipompigia hakuchukua. Hiyo ndio ubatili. Bwana Yesu apewe sifa. Angechukua wakati ule, kwa sababu sio kulazimishwa kuongea, angeongea vile alikuwa anataka. Lakini kwa sababu aliikataa, tena ataona haya kumpigia. Hiyo inaenda hivyo. Hiyo kubali usipokubali inaendanga hivyo. Kwa hivyo uheshimu mdogo na mdogo akuheshimu. Mtu ukiona, mimi napendanga kuambia wazazi, mtoto hata akiongea yale ataongea matope, wacha kumsautia, muongochia aongee ile ujinga yake mpaka aishi, umrekebishe.
Kwa sababu wakati atapokutana na machungu ataogopa kukuambia ukweli. Kumaanisha kuwa friendly na watoto wako au mtukutu, mpende, mkaribie, sikia vile anataka, mwelewe, mwerekebishe. Na kurekebisha sio kiboko tu, lakini usinyime mtoto kiboko. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo maandiko atuambia ya kwamba Mhubiri akatuambia kwamba hao watu alipoangalia duniani walikosa upendo. Wangekuwa na upendo hawakuonana wivu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kumaanisha walikosa upendo, vile watu wengi wa Kristo wamekosa upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo ile upendo wa Yesu Kristo inafaa idumu kwa Mkristo wote. Uwe maskini, wewe ni Mkristo penda, uwe tajiri, wewe penda, kaa vile ulivyo. Shukuru Bwana. Muongojee wakati wako, atakuinua na atakubariki. Kwa hivyo usijidharau vile ulivyo, jipende. Ambia Bwana vile nilivyo, mimi nafurahia. Lakini wewe unajua wakati wangu itafika wa kuniinua. Sidi kumuita na umuonyesha matendo unataka kuinuliwa. Unajua lazima muite ndugu yangu, dada yangu, ndio upate kujua ni wakati wani anataka huyu kukuinua. Kwa hivyo usichoke kumuita, uone alikuacha. Mungu wetu ako na mpango mema kwako. Ndiye anataka usidi kumuita. Yeye ukuja wakati ufahamu. Harakizi wala hachelewi. Bwana Yesu apewe sifa. Anakuja wakati wake ila alikuwa amekupangia. Kwa sababu Mungu wetu ni mwenye kupangia mtu wake mema. Kwa hivyo atakuja wakati ule mwema anakupangia, sio wewe umepanga. Sio ati unapanga leo ikifika Friday nitaenda Nakuru. Ile mipango aliyokupangia peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Na mstari wa 5, mpumbavu ikuja mikono yake, naye ula chakula chake mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna hali ya kufukuza upepo, kuna ubatili, lakini ya kwamba tunaona mpira anatuelezea mpumbavu kula chakula yake mwenyewe. Yaani mtu wa ubinafsi hataki kusaidia. Anasema wacha wale wanasaidia, wanasaidia kwa sababu wana pesa. Watu hawasaidii kwa ajili wako na pesa. Wanasaidia kwa ajili ya neema ya Mungu. Kama wewe unaona mwingine anasaidia kwa ajili yako na pesa, ole wako. Ile yako iko kidogo, itumie hata wewe. Kama ni yule amekosa, mnunulie karamu tujue yako ilikuwa ndogo. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua wanadamu kitu usahau. Ndio hii yatuambia kwamba mpumbavu ukuja mikono yake naye ula chakula chake mwenyewe. Hataki kupeana. Anasema niliona yule alifuna mingi na mimi ni kidogo. Siwezi nikapea huyu jirani kwa sababu yeye ako na njaa. Wacha yule ako na mingi kwa sababu ako na mingi ndio kwa sababu anakupeana. Utangojea baraka utakosa. Kama wewe unangojea mingi, ile kidogo, make use of it. Ndio Mungu wetu anayeishi juu mbinguni. Anaangalia ona ile hata ile kidogo ulifanya kupea. Lakini usipeane ile imeosa. Kuna watu wanapenda hiyo tabia. Ati sasa ile yani umeona imekuwa ndio unapeana. Wewe unalaani hiyo chakula kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Mimi nakumbuka wakati nilikuwa Sunday school mwaka 82. Tulikuwa tunafuna, wakati wa funa tulikuwa tunafundishwa na mwalimu wetu. Sijui mwalimu nyinyi mnafundisha watoto aje. Tulikuwa tunaambiwa ile mifuno iko kwa samba. Leta kile ile yani ile samba chakula imetoka ile kina meta meta. Kwa hivyo mimi nilikuwa naenda tukivuna kabla hatujaweka mahali na stokiwa, nachukua ile nono. Na kitu nilikuwa napenda mama yangu wangu kuwa na complain. Tena ananiambia unataka nini? Leo mnaenda kununulia mchungaji rangi, kamwambia bana sio lazima tuambiwe nipe kama wewe uko na pe.
Ananiuliza tunaenda kununua mchungaji rangi. Nani ameshawahi kununulia mzee rangi? Inue mkono nimbarikishe sasa hii. Na nimpatie reward. Hakuna. Mzee, umeona? Anaona ni kawaida kubarikiwa. Mama alikuwa ananiambia leo mnaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Muone watu walevi wasiwatangulie juu mbinguni. Na imagine akiniambia hivi anapiga busa. Lakini anataka kujua kama mchungaji atanunuliwa ra. Kwa hiyo mchunge sana wale walevi wasitangulie wapi? Na wawache. Ndio umetii lakini utendi mapenzi ya Bwana. Umeyashika lakini uyatendi. Ukishika amri za Bwana lazima uzitende. Ukivunja moja umevunja zote. Bwana Yesu apewe sifa. Nilichukua ile 5, ananiambia nitakuongezea pesa ya rangi. Na sasa ile rangi ilikuwa inanunuliwa shilingi 5. Namwambia ndio, ananipea. Kwa hivyo nikienda mahali pale natoa ile mahindi kwa huko. Alafu ile rangi napelekea mchungaji. Namwambia hii rangi nimekuletea viatu yako baki. Anashika hapa ananibarikisha. Bwana Yesu apewe sifa. Mafunzo. Sio kutuma tuma mtoto aende usikie Wilista anaongea nini, ende usikie John anaongea nini, enda hivi na hivi. Tabia mbaya. Wakati huu maroho imeingia mabaya bwana. Hata wakati wetu wa zamani mama na baba wao wanapigana karibu mahali tunaona ama kujibiana. Lakini siku hizi mnajibiana. Mzee anaambia mtoto wewe uko sura mbaya kama ya mamako. Akiwa hapo. Ama ni uongo? Tumevunja amri. Ati wewe unafanana wa kina mama yako. Lakini akipita anasema aje? Unajua kuna mitindo inafaa tutoeke. Ndio tupate baraka. Tumepungua baraka kwa kitu kidogo. Ndimi zetu na matendo yetu. Unaona mama alikuwa mtu wa kwenda kanisa lakini alikuwa ananitumia kwenda kanisa. Lakini mwisho akoko. Mimi nilikuwa naenda na pewa hiyo mahindi ni kurudi tukipanda. Hatukuwa tunapanda na mbolea. Lakini ilikuwa imejaa gara, inachaa hapo nje. Ilikuwa na mwaga wa sitting room. Ikichaa na mwaga wa sitting. Ilikuwa na mea 2 3 2 3. Kuna siri ya Bwana. Na uwezi ukaitambua kioo cha mua kumfuata. Siri ya Bwana uwezi ukaitambua ikiwa wewe uchaamua kumtumikia. Ikiwa unaona kumtumikia ni hasara, kupeana ni hasara. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Siri ya Bwana utaijua wakati utaamua kumtumikia. Utasema Bwana, lipo lisiepo, niwe na senti, nisiwe, nipeane kile kilio rohoni mwangu. Ndio unaona mtu akiawa anasema we appreciate what prayers na nini? Tunakubali kuwa na nini? Maombi yako yamekubalika na mchango wako imekubalika. Ikiwa huna mchango unawaombea. Hiyo mchango ifunguliwe. Tuko Kenya gani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe ukiamua kumfuata Yesu, ukitenda mapenzi yako, wewe peke yako kuamua ndio utajua siri ya Bwana. Kukaa katika Yesu ni kufanya nini? Ni kupenda jirani yako vile unajipenda mwenyewe. Ni kupenda yule mtoto wa jirani yako. Ukuona amekuwa mainchi unasikia unakosa amani. Unapiga hesabu na kushinda. Ukiangalia nje na bio unaona una hata ungemsupport lakini uwezo ukamsupport mpaka ile kiwango anahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiamua kumtumikia Bwana, ukiamua kukaa katika yeye, yeye ndiye atakuja aonekane akiwa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndio naona ya kwamba maandiko yatuambia wapumbavu peke yake Ujikunja mikono yao na ukula wenyewe. Kwa sababu wanasema hii ni kidogo tumevuna, siwezi nikapeana jirani. Mimi kesho wangu watakula nini? Akiangalia pesa, anasema hii msaada napewa kidogo. Nikienda nikutea 10%, nitalipa rent nini? School fees, yani anapiga hesabu. Anakula ya Mungu mpaka anapiga hesabu. Anakula ya Mungu na anampigia hesabu na yeye ndiye anambariki. Anasema sasa nikipeana sijaribia watoto school fees. Kuna kitu mama wa kiroho alinifundisha. Akaniambia, mwanangu Esther, nataka nikwambie hivi. Kabla hujapanga mipango yote, pea Mungu lile lake. Ndio uone mabadiliko katika maisha yako. Ndio wakati unaomuita anaitika kwa haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Usije ukashika uone ni kidogo. Ile ulio nao ndio Bwana amefurahia kukupea. Kwa hivyo kile kidogo, make use of it. Ndio kwa sababu ubarikiwe na mingi. Anakujaribu na ile kidogo. Anakujaribu, anakutoa hapa, anakupeleka Nakuru. Ukikutana na fulani kwa njia na mlikuwa mmekaa na yeye muda mwingi hapa, unampatia mgongo, unaenda. Na ni hapa Nakuru tu. Ni pesa ngapi mpaka Nakuru? Hutaki kumsalimia kwa sababu unaona ya kwamba ile shida alikuwa nayo ako nayo mpaka saa hii. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua Mungu wetu ni wa neema na fadhili zake ni kubwa. Ile kidogo aliyokubariki nayo, uone jinsi unayokitumia wewe mwanadamu ama wewe Mkristo. Akiona vile anayokutumia ndiye anakuinua. Anasema hiyo kama hii kidogo anafanya hivi, mingi ni kumpatia aje. Nikimpatia kanisa italalamika, wachungaji hawatalalamika. Unaona? Bwana Yesu apewe sifa. Kabla anakusalimia anakuambia hapa tuko kafu. Na ni salamu alikuwa anakupea Bwana. Hakuwa anakuitisha kitu, ni salamu. Bwana Yesu apewe sifa. Amchaona watu kama wewe wanakuwa wateja? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ile video niko nayo, mungekuwa nayo, tungemrudia Mungu zaidi. Tuambie Bwana, sisi ni wenye dhambi, tumeasi, tumeenda kinyume, tunaomba msamaha mbele yako. Ndio Bwana ashuke na baraka ya kila mmoja. Ndio Bwana atembelee hata wala hawamjui wapate kumtambua. Ndio wengi waachana na mpango ya kando, wajue ndoa inaheshimiwa. Nani yule alipata mtoto na mipango ya kando akakataliwa? Mnamjua ni nani? Alikuwa nani? Ndoa iheshimiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Msije mkapata senema baadaye mnasema ningejua ningebadilika, itakuwa late. Bwana Yesu apewe sifa. Uamuzi wa leo ndio matokeo ya nini? Ya ulimwengu ya sasa. Lakini neno litasimama. Wewe angalia ni neno gani lililosimama ndani yako. Ni neno la Mungu ama ni maneno ya mwanadamu? Ndio inaweza kutoa katika utakatifu wa Yesu Kristo. Ndio inaweza kusema na kupenda, kumbe unampenda katika macho, lakini roho mpendi. Ole wako. Kwa sababu maandiko yanatuambia ndoa iheshimiwe. Na alaaniwe yule anaenda nje ya ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Papasa itaisha Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ataweka.
Babasi itafanya nini? Hakuna mwanadamu anayefungwa kama kuni. Mwisho ile kamba uosa na ukatika. Ili yule achamua katika kukaa, au yule achamua kuolewa. Ndio tunamwombea kuwe na utulivu na amani, na Mungu amfungulie njia kuliko yule ako katika ndoa. Lakini amekuwa kama fisi. Mauaji acha haraka. Kwa wale wasiotii sauti ya Bwana, nikazingatia neno lake. Mchanganyo ucha watu maafa imekuja kwa sababu watu wamekuwa wakaiti, hawataki kulisikia. Ndio unaona magonjwa yamejaa. Yaani unapata familia yote inakufa kwa sababu watu hawaamini, hawaheshimu ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Wanakaa kwa ajili ya wakati Sodom na Gomora waliangamizwa ama hawakuangamizwa? Maandiko yatuambia ni kisasi kiovu kilio muasi Bwana, kilikataa kusikia sauti ya Bwana. Lakini wewe mpendwa, ukisikia sauti ya Bwana, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Geuka na umrudie Bwana, habadilishe maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sita yatuambie, heri ngozi moja pamoja na utulivu kuliko ngozi mbili pamoja na taabu na kufukuza upepo. Heri moja lakini ikuwe na utulivu na amani kuliko mbili lakini jinsi ya kufukuza upepo. Watu hupoteza network wakati wameingiwa na tamaa. Yaani wanajifanya kama hawaoni. Ndio hata ukikaa ukifikiria wanatafuta nini, inakosa. Lakini kumbuka hukumu na maisha baadaye ni ya nani? Ni ya Mungu. Ni ya Mungu. Hatutaki sinema, tunataka kumuona Bwana. Hatutaki sinema, tunataka kumuona Bwana. Hiyo sinema tukiona, uombe sana nisikue karibu. Uombe nitumu wapi? Mombasa, nitume ng'ambo, nitume mahali. Usikubali kuwe karibu. Kama wewe uchaamua kubadilika, hiyo sinema ikija, uombe sana nisikue karibu. Nitumwe mba? Kwa sababu itaingia kila mtandao. Ndio neno la Bwana liheshimiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio neno la Bwana liheshimike. Lakini kama umeamua kubadilika, Mungu ako pamoja nasi saa hii. Tuombe na ubadilike. Lakini kama utaamua, uombe nitumwe mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Kisha nikarudi, hiyo ni 7 tena, na kuona ubatili chini ya jua. Kuna mtu aliye peke yake wala hana mwenzake. Kuna mtu aliye peke yake hana mwenzake. Haleluya. Naam, hana mwana wala ndugu. Hata hivyo amali yake haina mwisho, wala macho yake hayasibi. Utajiri. Mali yake ishibi na utajiri. Basi asema, ni kwa ajili ya nani nafanya kazi na kujinyima nafsi yangu mema? Hayo nayo ni ubatili, naam, ni taabu kubwa. Kuna yule mtu, maandiko yatuambia, aliporudi akaangalia sana, akaona kuna yule mtu anatafuta mali, anatafuta vitu ya gharama kalikali, na ana mwenzake, ana ndugu, ana mwana, anatafutia nani? Unajua swali kama hii ikiulizwa inafaa ufafanuzi wa kiroho. Anatafuta utajiri, lakini hataki kutafuta njia moja ya kumkaribia Bwana. Ndiye Bwana apate kumpatia utunzo katika vile vyote anaotafuta, apate kuvibarikisha na viweke vidumu. Bwana Yesu apewe sifa.
Na mhubiri alipoangalia yote akaona hiyo mambo hayana mwisho, kwa sababu anatafuta kwa chaso, lakini haina mahali vinaelekea. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tukiangalia katika agano ya Kale na Jipya yatuambia kuna wale walikuwa wanatafuta, lakini walikuwa wanaenda kutoa kwa ajili ya kufaidisha wengine. Lakini maandiko yatuambia alipoona kuna wale wanatafuta na chaso, lakini hata ukipata nguo imekutobokea hawezi wakakununulia. Anasema ni mali yangu na chaso ya. Hawezi akatoa hata hiyo kiatu, lakini anakucheka anasema unaona hata anunulie watoto mavazi mazuri. Yaani kazi yake ni kukwaza. Maandiko yatuambia alipotazama ana struggle kutafuta mali, kutafuta vitu, lakini havina mwelekeo, hana ndugu ama dada, hana yoyote anaweza kufaidi ile vitu. Mwisho akamaliza akasema ya kwamba ni kwa ajili ya nani afanyaye kazi na kujinyima nafsi yake yangu mema. Anajinyima nafsi ya Bwana yaliyo mema. Hayo nayo ni ubatili, namu ni taabu kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio nasema ya kwamba mtafuta uso wa Bwana, kwa sababu yote atakujazia. Tenda mema mbele yake. Jinsi gani unaotenda mema mbele ya Bwana? Ni jinsi unaotendea mwenzako mwema, ni jinsi vile unaofariji mwenzako vile alivyo, ni jinsi vile unasaidia ile kidogo ulio nayo, ndio mwenzako na apate kuinuliwa kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo maandiko yaniambia ya kwamba huyu alipoangalia duniani akaona kuna watu aina hiyo. Kulika wanasema wako naye, lakini ile vitu walio naye ifaidi yoyote. Hata hawezi wapeleka mahali wako na shida wapate kuipata, lakini alikuwa neno yako. Unajua kuna mahali nilitembea mwaka 2004. Nikaenda Ngong huko chini. Sitaki nitache ni nini niliona huko kwa mtu mkubwa. Ukienda huko ukifika boma, wale wanaofanya hiyo kazi ya boma wanasema mchele na mwawa, nguruwe zinakula, sungura zinakula, lakini huwezi ukatoka na kikombe moja huko. Nini inakula? Na nini tena? Lakini hawezi akakupea kikombe moja, na ukipatikana umetoka anakufunga. Na huyo ni mtu tajiri. Ni yeye amezungumziwa katika maandiko, sio mimi. Ati kuna wale wanakusanya wako nayo, wanaona wako nayo, lakini yao hawasaidii. Yaani wanaona bora tu wanaona. Bwana Yesu apewe sifa. Wakitoka mahali pale upatikana hata kuota, unavutwa kazi ama unaweka ndani. Maandiko imetujibu, imetuambia mengi. Kwambia nilikuwa natoa mahindi misoko 5 nikiche na mea 3 4. Ukitaka kujua siri ya Bwana, soma maandiko. Ukitaka kujua siri ya Bwana, kaa katika neno. Ukitaka kubarikiwa katika maisha yako, amua kumfuata yeye. Usikubali uamuzi wa rafiki yako, kwa sababu rafiki yako anaweza kuingiwa na wivu na kupoteza. Kuna wale wamefaidika, wakiona wengine wakienda kufaidika wanawakwaza wasifaidike. Wanakuambia ubaya wa Nicholas, na ubaya sio wa Nicholas, yeye ndiye alifanya akaendelea. Lakini saa hii wameona, kwa sababu wamejua hata wewe utafaidika kwake. Hamjaona watu kama hawa wako? Lakini wewe tumia akili yako proper. Uamuzi wako ikuwe wewe mwenyewe. Uchukue hiyo mawaida, lakini uamuzi ikuwe kwako. Wewe waambie sasa, huyu akiniambia mzee wa kanisa mbaya, na kapitika mzee wa kanisa aliinuliwa. Kwa hivyo lengo yake ni lengo aina gani? Kwani saa hii ndiye amekuwa mbaya mzee wa kanisa wakati yeye ameinuliwa? Tufunguke macho tuone tafadhali. Atuambie Mungu atuondolee kiambasi.
Huyo rafiki anakupoteza. Anakuambia kanisa ni mbaya. Na hapo kwa kanisa ndiye ameinuliwa. Oh, ni huyo mtu anakupoteza jamani. Anakuambia viongozi wale wa kwaya ni wabaya. Na hapo viongozi wa kwaya ndiye alikaa akapata kuinuliwa. Anakuambia watumishi ni wabaya na alipokea baraka hapo. Sichunge sana. Maandiko yatuambiaje? Tuone kile maandiko yanatuambia na tufuate hikyo. Heri kuwa na gozi moja pamoja na utulivu kuliko kuwa na mbili lakini na nini? Na taabu. Ambia Bwana, usiingie kwa John ni mbaya. Amekuwa mbaya wakati umeinuliwa. Unaona vile watu wanatafuta laana. Na laana sio lazima mtu akulaani. Mshiba wa kustakia mwenyewe una kilio. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unaoelezewa hiyo mambo, kaa chini utafakari. Usema lengo ya huyu kuniambia ubaya wa John. Na John ndiye alimshika mkono akampeleka kazi. Na baada ya hiyo kazi akapata kuinuliwa. Ile shida aliyo naye kaisha. Unajua kuna kitu nakwambia. Nataka kukuambia. Kuna kitu kimoja nataka watu wajue. Wale wako na wasasi na wale hawana wasasi. Yule una masasi unamshukuru Bwana kwa sababu alikulea. Lakini wewe una msasi, ulilelewa kwa hewa. Ulilelewa kwa hewa. Ulilelewa wapi? Ikiwa ulilelewa kwa home children, lazima upeleke heshima huko. Ndio upate kubarikiwa ukae maisha mema. Sani ukikulia utaituma kwa madharau, utaituma kwa heshima wakati umepata ingine. Lakini kwa nini amweki kumbukumbu ya ukumbuka? Kama mimi nakumbuka nililalia ngozi ya ng'ombe. Lakini leo nahubiri neno la Bwana. Na ile mattress nania ni zaidi ya 10,000. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo uwezi ukadharau ati kwa sababu ilikuwa ngozi, uone wengine wakilalia ngozi ongee mbaya. Lazima na wewe wape moyo, uambie one day watanilia mattress ya 10,000. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tutoke kiampasi kile wana wa Israeli waliambiwa. Ndio nasemango mimi sitaki mtu wa kujiona. Nataka mtu wa kumuona yeye Yesu Kristo. Na nikiona mtu akidhulumu maskini, nasikia roho yangu mbaya sana. Usije ukasahau mahali umetoka, uone mahali umesimama. Tafakari hayo. Kumbuka hata yule namuona hivi, nilikuwa mahali pale lakini Mungu akaniokoa. Na wewe kufariji kwako na kuinua kwako utafika, ongojea kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Usigeuke wasema ya kwamba wewe unaniambia nini mzee? Ni nini sina? Kitu ya ulimwengu tutaiacha. Kwa sababu yote uko nayo, niko nayo, ni kucha kwa ajili ya neema. Siwezi nikajizibia na vitu ya ulimwengu. Nasema ni kwa neema, namshukuru Bwana. Sio kujiinua, nikwambia Bwana ni asante. Kwa sababu ulikuwa umefikia, ulikuwa unajua ya kwamba hii wakati itafanya nitafika hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tumuone wa Kristo Mungu tunaabudu katika roho yake na ukweli. Usije ukajione ili upate kumsahau Mungu. Nataka umuone Mungu, yeye ndiye anaokoa. Mahali ulikuwa nisikia wakati mwingine mliambiwa mlete picha. Msijui mlisikia mlichukua kama kawaida. Hiyo ni jambo ingine naweza kukuelezea. Wewe ndio ukae chini utafakari. Uangalie Mungu mahali alitoka. Uangalie ile nini mama alikulelea mpaka ukawa mkubwa. Uangalie hata ukiwa una mama ulelewa aje. Bwana Yesu apewe sifa. Usifike mahali uambie watu sasa hakuna kitu unaongelezwa kwa sababu hakuna mtu wa kuongezwa, unachikazi. Wacha mchana aitwe mchana kweli kweli, yatima aitwe yatima kweli kweli. Wacha kujigamba.
Hii life tuko nayo ni fupi. Hii hujui kurudi kwa Mungu. Hujui kurudi kwa mwana wa Mungu. Kwa sababu kurudi kwake nani anakutambua? Ni yeye aliyemtuma. Lakini anashindwa ni nani anayekuja kuchukua, kwa sababu wote wametoweka. Wameenda katika njia zao. Nani anakuja kuchukua? Akitazama anatupenda kwa sababu ametupatia mtu wa kutubu. Kwa hivyo uliojigamba, uliojinua, nyenyekea mbele ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Awe tajiri, awe maskini, kila mtu anahitaji mwingine. Kwa hivyo awe maskini, awe chokora, mkubali kumuona mbele yako. Kwa sababu wakati umevaa suti unaelekea town, simu yako yanguka kwa mtaro, utaingia na hiyo suti yako? Utaambia yule chokora kuja unisaidie. Ni uongo ama ni ukweli? Wewe tajiri, ukiwa na kazi mingi kwa nyumba, ukiwa na kazi mingi utaifanya yote. Utaona watu watakuona uko na pesa lakini upati. Unajua hiyo ni chance moja ya kusaidia mwingine ukimpatia ka? Si ndio? Sasa utaanza kusukasuka mambo mengi. Kwa hivyo heshimu mwenzako mwenye mko naye. Hata kile umepanda kidogo, mheshimu Bwana. Hata yeye anangojea baraka zake kidogo. Sitaonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Usiende ng'ambo ile ingine usimuone, ukimuona nyuma unaepa. Yaani hata salamu ni kazi, eh? Unaona akisalimia na kuelezea shida yake yote. Bwana Yesu. Ama ni uongo nasema? Eh? Lazima tuongee ukweli, ukweli tuweke huru. Tujue vile tunaweza jua, jifunze vile unaweza kukaa na jirani yako Bwana. Funza vile unaweza kukaa na mshirika mwenzako. Jifunze vile unaweza kukaa na watumishi wa Bwana. Usikae na watumishi wa Bwana kama ndugu yako. Ati kwa chini ni kaka yako, ni mtumishi, unakaa vile unataka, utaradiwa. Lazima umpe heshima ya utumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima hata ikiwa ni dada yako, kaka yako, mpatie heshima ya utumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ile anaita inashuka kuliko yako. Upako ni tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Na kisha nikarudi na kuona ni 8, ni 7, 9 ya mwisho. Wacha nikuambie thamani ya kuwa na rafiki. Rafiki mwema, sio rafiki wa kupoteza. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, kwa sababu wana tuzo njema kwa kazi zao. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja. Kwa hiyo mmoja akianguka katika ndoa unampatia moyo. Si ndio? Sio unamwambia bana nisumbua hapa. Back your things you go. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa wawili kuliko mmoja, lakini heshimiwe. Ya waambiane ukweli. Mwambie ukweli akukataa ukatae. Usije ukaweka kidonda ndani ya mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuwa na thamani kubwa kuwa na rafiki. Ni rafiki yule anayekusaidia wakati uko na fikira mingi, anayekuongoza katika utakatifu wa Bwana, anayekuambia tufanye hivi ndio tufike katika ile goal. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo uacha tushangilie kwa Bwana tukiwa katika kitu kimoja. Wacha Bwana aitwe Bwana akiwa anatuongoza katika nuru. Tusije tukachanganyikiwa kama wana wa Israeli tukaangamizwa kwa njia. Bwana awabariki.
My name is Samuel Tumbo from Nabii Powerful Christian Church. I have a memory verse. Memory verse, Psalms 139 verse 13. It says, "You created every part of me. You put me in my mother's womb."
Mwanzo.
My name is Moses Lwani na niko na memory verse. My memory verse comes from the book of Philippians 4:4. It says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice." Asanteni.
My memory verse comes from the book of Ephesians chapter 6 verse 1. It says, "Obey your parents in the Lord, for this is right."
My name is Nadia from Nabii Powerful Christian Church, and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Hebrews chapter 6 verse 10, it says, God will not forget your hard working. Thank you.
My name is Regan Amadede and I have a song. Kaza mwendo tufike pale tuvae mavazi, mavazi haya nyeupe yenye manukato. Kaza mwendo tufike pale tuvae mavazi, mavazi haya nyeupe yenye manukato. Vaeni silaha, silaha, silaha ni Yesu, atakushindia kwenye majaribu yote. Vaeni silaha, silaha, silaha ni Yesu, atakushindia kwenye majaribu yote. Be blessed.